TV. Get the B, be the boss. Karibu tena tujumuike pamoja kupitia The Boss TV, sehemu pekee ambapo tunapata nafasi ya kujuzana habari pamoja na kudiskasi mambo mbalimbali yanayogusa maisha yetu moja kwa moja. Mimi naitwa Mbudu The Boss na Instagram natumia Mbudu_the Boss, MBUDU_THEBOSS. Lakini pia usiache kufollow account ya The Boss TV kama Be The Boss TV, yani BTHEBOSS TV. Na leo nimekuletea sababu 10 zinazoongoza kwa kuvunja mahusiano ya kimapenzi. Na kabla ya yote ni kuombe usisahau kubonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe, na ikija kengele usiache kuibonyeza pia, ili tuwe pamoja kwa mada na siku zijazo. Lakini pia usiondoke bila kugonga like na kuacha comment yako chini. Yes, inawezekana umeshazoea kuachwa, inawezekana pia ushazoea kuacha, lakini yote kwa yote, iwe umeacha au umeachwa, lazima tutayasikia maumivu. Lakini kabla hujaanza kutafakari sababu 10 zinazoongoza kwa kuyavunja mahusiano ya kimapenzi, ni muhimu ukizijua sababu zinazowavuta watu pamoja katika mahusiano ya kimapenzi. Watu wengi huingia kwenye mahusiano ya kimapenzi kwa sababu ndogo ndogo kama mvuto wa kimwili. Hapa nazungumzia shape, sura, mavazi na kadhalika. Sababu nyingine ni matamanio ya kimapenzi, yani sex. Yes, mtu anaweza kuingia kwenye mahusiano na wewe just kwa sababu ametamani kufanya tendo la ndoa na wewe. Sababu nyingine inaweza ikawa ni historia za kijamii au kiuchumi. Hapa ndipo ambapo unakuta mtu anakuwa na fulani kwa sababu fulani ni mtoto wa fulani, au fulani ametokea sehemu fulani, au fulani ana kitu fulani. Sababu nyingine ni muunganiko wa nafsi. Hapa ni wawili wanapokutana kwa sababu wanapenda vitu vinavyofanana. Inawezekana mkawa mnapenda movie, mnapenda trips. Basi ukijua sababu inayokuunganisha na mpenzi wako, ni rahisi kumaintain mahusiano yenu. Sasa na hizi ndio sababu zinazoongoza kwa kuvunja mahusiano. Sababu ya kwanza ni mawasiliano. Mawasiliano ni moja kati ya madaraja muhimu sana kwa mapenzi kudumu. Mawasiliano huwa yana pande mbili, upande unaowasilisha na upande unaosikiliza. Inapotokea mmoja akadominate mawasiliano, akawa yeye ndiye anayesikilizwa wakati wote, tayari hiyo ni dosari ya kwanza. Of course, mmomonyoko katika mawasiliano inaweza kusababishwa na tafsiri tofauti, wivu, ubabe, hasira na kadhalika. Ni mara mia mawasiliano yanayokatika kwa sababu ya umbali yanaweza kurejeshwa kuliko mawasiliano yanayokatika huku wapendanao wakiwa wanaishi chumba kimoja. Sababu ya pili huwa ni kukatika kwa hisia. Hii huwa inatokea tu naturally na sio mpaka mtu awe ana cheat. Inawezekana mmoja akawa amechoka au amekinai, hasa kwa sababu anarudia kitu kimoja chenye radha ile ile. By kitu kimoja namaanisha labda mwenza akawa na namna moja tu ya kufanya mapenzi kitandani. Inawezekana. Yes, inakinaisha. Lakini pia kukatika kwa hisia kunaweza kusababishwa na mabadiliko ya kimwili, vitu kama kuongezeka au kupungua sana unene, kitambi, uzazi na kadhalika. Umewahi kugundua kuwa wanaume wengi huwa wanatoka nje ya ndoa mara baada ya wenzao kujifungua? Basi hii ndiyo sababu. Sababu ya tatu, ubinafsi. Ubinafsi ni pale ambapo mtu anajali zaidi mambo yake kuliko mahitaji ya mwenza wake. Ubinafsi sio lazima tu kwenye tendo la ndoa. Inawezekana ukawa unajali zaidi wazazi wako kuliko wazazi wa upande wa pili. Sometimes inatokea unajali zaidi watoto wako kuliko watoto wa upande wa pili, hasa kwa wale waliokutana wakiwa na watoto. And sometimes unaweza ukawa unajali zaidi mali zako na kupuuza mali za upande wa pili. Kumbuka, ndoa au mahusiano ni kama partnership yenye pande mbili, na pande hizi mbili zinatakiwa kuwa sawa katika kila jambo. Kumpuuza mwenza au kutojali mahitaji yake kunatengeneza kansa ambayo isipotibiwa mapema huishia kulitafuna penzi lote. Sababu ya nne ni vipaumbele. Kila mtu ana vipaumbele vyake katika maisha. Inawezekana ikawa ni kazi, inawezekana ikawa ni pesa, inawezekana ikawa ni watoto, inawezekana mwingine kipaumbele chake kikawa ni movie au TV. Katika mahusiano, ikitokea kwamba penzi likapuuzwa na lisipewe kipaumbele au likapewa namba ya mwisho katika vipaumbele vyako, kuna hatari kubwa ya kulipoteza penzi lako. Sababu ya tano huwa ni imani. Imani unaambiwa ndiyo udongo na afya ya kila penzi. Imani ikipotea, basi penzi linaelea na hunyauka taratibu. Mheshimu mtu anayekuamini na umpe nafasi ya kukuamini zaidi. Mtu anayekuamini akijua japo kwa mara moja tu ulicheza na imani yake, anaweza asikuamini tena katika maisha yake. Yes, kutoweka kwa imani kunaweza kusilizime penzi kwa mara moja, ila huacha donda la kudumu kwa mwenzi wako. Kwa mujibu wa General Social Survey Ya mwaka 2012, asilimia 12 ya wanaume hufanya mapenzi nje ya ndoa, wakati asilimia 12.3 ya wanawake huwa wana cheat. Sababu ya sita, tofauti za matarajio ya mbele. Yes, wakati mwingine mapenzi huwa ni matamu sana mwanzoni, lakini baadaye huenda yanafifia na kufifia na kufifia mpaka baadaye kufa kabisa. Kujua mipango ya baadaye ya umpendaye kabla ya kuingia katika mahusiano serious ni jambo la muhimu. Inawezekana ukaanzisha mahusiano na mtu ambaye hahitaji ndoa na wewe unahitaji ndoa. Inawezekana ukaanzisha mahusiano na mtu ambaye hatamani kabisa kuwa na watoto na wewe unahitaji mtoto. Na hii ndiyo sababu kubwa inayowafanya wanawake wengi wanakuwa single mothers, hasa pale wanaposhika ujauzito bila kuwa na makubaliano na wenza wao. Na sometimes hata spidi katika kuelekea mipango ya mbeleni huwa ni kigezo. Mfano, mmoja anapokusanya na mwingine anapotawanya, mmoja anapotunza na mwingine anapotumbua, au mmoja anapoweka mwingine anapotoa. Sababu ya saba huwa ni pesa na mabadiliko ya kiuchumi. Inawezekana pesa ikawa si kigezo cha watu wawili kupendana, lakini katika ulimwengu wa sasa hatuwezi kuiondoa pesa kama kigezo mojawapo cha mahusiano mengi kuvunjika. Sometimes mapenzi huwa yanaanza kwa wapendanao kupeana zawadi tena za gharama kubwa, lakini siku zinapozidi kwenda na mambo ya kiuchumi yanapobadilika, zawadi hutoweka, mitoko hutoweka, shopping hutoweka, pamoja na mambo mengine mengi yaliyokuwa yakileta furaha katika mahusiano hutoweka pia. Hapo ndipo ambapo penzi hupata pigo la ufa na taratibu huzama. Sababu ya nane ni ugomvi au vita ya kimapenzi. Hakuna mahusiano ya kimapenzi yasiyo na magomvi, hakuna. Lakini ugomvi unapozidi, hasa ugomvi unaokosa sababu au ugomvi wa visa, ugomvi usio na msingi, hulimomonyoa penzi. Hapa nazungumzia ugomvi wa aina yoyote ile. Unaweza ukawa ni vipigo, matusi, ubakaji, ubaguzi, unyanyasaji, ubabe, mipasho na kadhalika. Ugomvi wa mfululizo ukizidi huondoa amani na baadaye huondoa imani kati ya wapendanao. Mwisho penzi huvunjika. Sababu ya tisa ni tendo la ndoa. Ni kweli katika ulimwengu wa sasa mtu anaweza kusema kwamba pesa ni kigezo muhimu sana cha watu kuwa pamoja. Umewahi kujiuliza kwa nini wake wa vigogo hutembea na wafanyakazi wao wa kazi? Kwa nini watu wazima hupenda kutembea na vitoto vidogo? Uko sawa. Inawezekana kwamba pesa inaleta furaha, lakini tafiti za kisayansi zinaonyesha hakuna raha duniani inayoweza kuizidi furaha aipatayo mtu anayeridhishwa katika tendo la ndoa. Wakati mwingine tunajikuta tunashindwa kuwaridhisha wenza kwa sababu mbalimbali, ikiwemo uchovu wa kazi, stress za maisha, sababu za kibiolojia na kadhalika. Ni muhimu ukijua kuwa tendo la ndoa huweza kuwa sababu ya kuvunja mahusiano yako hata kama unayo pesa. Sababu ya 10 ambayo inawezekana ikawa ni sababu kubwa kuliko zote ni kukurupuka. Kutokana na unyeti wa swala la mapenzi, unashauriwa ujipe muda kabla ya kuingia katika mahusiano serious au kuingia kwenye ndoa. Jipe muda wa kuwa marafiki wa kawaida, jipe muda wa kuwa marafiki wa karibu, kisha jipe muda wa kuwa wapenzi wa mbali kabla hujaruhusu moyo wako au wa mwenza wako kuingia katika mapenzi serious au katika kuwaza ndoa. Mara nyingi wengi watu tunakurupuka, tunakosa muda wa kusomana na kujua madhaifu na mapungufu yetu, mipango ya mbele pamoja na kujua historia zetu. Tunakosa muda wa kuzoeana. Na mara nyingi hii huwa inatokea kutokana na matamanio mbalimbali ikiwemo kuoa au kuolewa au kupata mtoto, hasa unapogundua kwamba umri wako umekwenda. So kama ungehitaji ushauri wangu, ningekwambia never rush to anything. Ni hayo tu kwa sasa, na ombi langu la siku zote, usisahau kubonyeza button ya subscribe kisha kubonyeza kengele ya notification, na pia usiondoke bila kugonga like au kuacha comment yako ili tujue mawazo yako pia. Naitwa Mbudu the Boss, Instagram Mbudu_the Boss, na usiache kutufuatilia The Boss TV Instagram @BTheBossTV, BTHEBOSS TV, The Boss TV, get the B, be the boss.